Nikasikia Samia Suluhu akitoa remark ama akizungumza kitu kuhusu Gen Z. Kuhusu Gen Z, nilisikia Samia Suluhu akimwambia president wetu William Ruto kwamba Gen Z wapigwe viboko. Kule Tanzania wanapigwa viboko. Nilisikia Samia Suluhu akisema kwamba wakati Rais Ruto amekuwa pale Tanzania, Samia Suluhu alikuwa anasema tu kwamba alikuwa anamuambia Ruto kwamba wasiachie vijana uhuru ama freedom ama waharibu nchi. Na akasema demokrasia kule Tanzania, Samia Suluhu huyo akasema demokrasia kule Tanzania huwa inafuata mila na tamaduni za huko.
Okay.
Lakini hizi vitu ni vitu mbili tofauti.
Ndio.
Ni vitu mbili tofauti. So akawa anasema kwamba huko kwao, Samia Suluhu akasema huko kwao waliwapiga Gen Z viboko na ndio maana waliwaua sana. Yeah, akasema waziwazi tu kwamba huku tunawapiga viboko. Tunawapiga viboko. Lakini nataka nimwambie Rais Samia Suluhu, there is no any way that you can stop revolution. Hakuna vile utazuia revolution ambayo inakuja Tanzania. Not even Samia Suluhu. Na wala si Samia Suluhu peke yake, marais wote.
Ndio.
There is no any problem, any president can stop revolution. Revolution, unajua Kenya revolution imekuja na imepata nafasi na imetulia.
Ndio. Ndio. Yeah.
But Tanzania ndio inakuja sasa.
Ndio.
Ndio inakuja.
Ndio inaanza.
Yeah. So ushauri wangu kwa Samia Suluhu, consider youth. Badala ya kuwapiga viboko, consider them. Badala ya kuwapiga viboko, wapee kazi, waajiri, waweke mstari mbele, wajali. Msipowajali Gen Z Tanzania, nani atawajali? Nani atawajali? Unajua Gen Z Kenya wako na nafasi, wako na sauti, wako na rais mzuri, anawasikiza.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Especially ile Gen Z ya ukabila.
Yeah.
Hiyo tu. Maana ukiangalia kuna Gen Z ya ukabila. Kuna Gen Z ya ukabila.
Na hiyo haifai.
Hiyo. But kuna wale Gen Z sasa, genuine Gen Z kabisa, ambayo wao hawatumiwi na mirengo ya kisiasa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Unajua kule Tanzania Samia anaweza fikiri kwamba Gen Z wanatumiwa na wanasiasa. Gen Z hawatumiwi na wanasiasa. Kwa sababu wakati Gen Z walitoka juzi, Tundu Lissu alikuwa ndani.
Ndio. Ndio.
Alikuwa jela, alikuwa ndani.
Ni kweli.
So badala ya kuwapiga Samia Suluhu, badala ya kuwapiga Gen Z kiboko ama viboko na kuwaua, consider them, wawekeni mahali, watafutieni nafasi. Hiyo sio kauli nzuri ya president. Hiyo ni kauli ya dictator. And that is a dictatorship. Ni kauli ya udikteta. Ni kauli ya udikteta. Huwezi ukamwambia rais wetu ati apige Gen Z viboko huku. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Nyinyi wewe uko nyuma kidogo. Uko nyuma kidogo. So haiwezi lingana na Ruto. Ruto hawezi fanya kitu kama hiyo. Hakuna hata siku moja. Kuja Kenya uangalie vile vijana wamewekwa. Njoo Kenya, si kuna kina Chipukizi, si wako State House.
Yeah.
Yeah, kina Chipukizi, kina vijana wetu wengi.
Ndio.
Wengi, na kule tunaendelea huko mbele, wengi watakuwa na nafasi kabisa katika hii serikali.
Kweli.
Kwa Samia Suluhu hakuna kitu kama hiyo.
Ndio.
Tena anamwambia Ruto ati vijana hawa Gen Z ati hawa wanajiita Gen Z eti wapigwe viboko. Ndio maana yeye anapiga viboko watoto wake, anawaua. Ni nani anauaga watoto wake?
Hakuna.
How can you, ni nani anauaga watoto wake?
You cannot kill your children, your own children. Alafu najiita mama. Alafu kabisa kwa microphone unasema kabisa ati wapigwe viboko. Ndio maana wanapigwa viboko wanauawa. Mene mene tekeli na peresi.
Yeah.
Mene mene. Mene. Kwani haukuwa na kitu kingine ya kusema? Lazima tu ungetonesha kidonda. Maana watu walikuwa wamenyamaza. Leo akarudia tena kutonesha nini? Kutonesha kidonda.
Ndio.
Ati kule anawapiga viboko. Eti wanapigwa viboko. Revolution ikiamuka, hata risasi inaishiwaga na nguvu.
Kabisa.
The speed of revolution ikiamuka, hata risasi wacha kiboko, risasi inaishiwaga. Kwa nini? Kwa sababu revolution huwa imeruhusiwa na Mungu.
Ndio.
Yeah. Ni upepo inakuwaga imeruhusiwa na Mungu.
Ndio.
Inakuwaga imeruhusiwa na Mungu. So kauli hiyo mimi sikuifurahia kama prophet. Kabisa sikuifurahia, na najua sio mimi tu, viongozi wengi na watu wengi hawakufurahia kauli hiyo. Acha sasa kuwapiga viboko, wajali vijana wa taifa ya Tanzania. Wengi hawana kazi, wanasoma. Wakimaliza shule wanakutana na viboko. Sasa hiyo ni nini?
Ina faida.
Hakuna kitu kama hiyo, ujinga. Consider youth. Not only Samia Suluhu, even presidents, all the leaders in Africa, you should consider youth. Kwa sababu youth, they are carrying the future. Ukiona boma haina ndama, eh? Sisi kwetu tunasema ore mwarara, mwarara nemeri erikuon, lashe merionyo, hakuna future pale. Boma ambaye haina njao ama mbalelo, hizi mbuzi ndogo, haina mifugo. Kanisa ambaye haina vijana haina future.
Yeah.
Nchi ambaye haina vijana haina future. Sasa Samia anaposema anapiga youth viboko, anapiga future ya Tanzania viboko. Yeah, ni kweli. Wakati anasema anawapiga viboko, anawaua, anaua future ya taifa la Tanzania. Sababu huwezi sema future ya taifa iko na wazee. Hapana. Hapana. Mzee akiwa hapa na vijana wako hapa, hiyo nchi inaendelea.
Kabisa.
Hata wazee wakiondoka, vijana ndio watakuwa wazee.
Ndio.
Huwezi sema unawapiga Gen Z youth viboko. Utakuwa unapiga future ya taifa lako viboko. So you can withdraw that hiyo matamshi, withdraw kabisa. Kabisa, withdraw kabisa. Alafu pia kuna hii roho ya udikteta, Pastor Sami.
Ndio.
Mara kusema sijui Ruto amechelewa. Ulikuwa lazima useme Ruto amechelewa? Kwani wewe uchelewagi mahali? Eti japo amechelewa, amekuja sijui amekuja mchana, sijui yani kuna spirit ya udikteta tu, yani kitu fulani mpaka unaona rais wetu anakaa pale kama kibese hapo anasikiliza tu mama
Anaongea nini?
anaongea nini? Kwani lazima useme president amechelewa?
Hawachelewi.
Biblia inasema astahili heshima na apewe Apewe heshima.
Heshima.
Si una nilijua tu. Usipige future ya taifa lako. Usipige future viboko, maana vile umesema unawapiga Gen Z kiboko, Samia Suluhu, vile umesema unawapiga Gen Z kiboko huko Tanzania, ndio maana wengi wamekufa. Hiyo ni kupiga future Kiboko, ni kupiga hatima ya Tanzania kiboko na ni kuua hatima ya Tanzania, kwa sababu the future is with Gen Z, the future is with youth. Let me put it that way, the future is with youth. So consider the youth in your country. Consider the youth, because if you don't consider them, then God will consider them. So it is better, the earlier the better. You have to do that. Lazima utambue vijana na uwaheshimu, uwapee. Uwapee. Saa ingine hata mzazi huwa anakosana na watoto nyumbani.
Ndio.
Kuna saa unapata watoto kuna kitu wanataka, lakini kuna vile wana behave, wana react, wana behave funny funny. Hauwezi, si kwa hauwaui. Hapana, unaangalia shida yao ni nini. Ukiangalia shida yao ni nini, basi unaangalia unatatua kama mzazi.
Alafu mwisho wanafatana
Yeah, na mwishowe wanakuwa tu ni kitu kimoja, boma moja, nyumba moja, familia moja, na mambo inasonga mbele.
kitu kimoja.
Acha kutuambia ati unapiga viboko. Unapiga viboko nani? Unapiga kiboko hewa? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Angalieni laana isikuje ikawa juu yenu. Ni kitu hatari sana na ni kitu mbaya sana. Ni kitu hatari na ni kitu mbaya sana. Ni kitu hatari na ni kitu mbaya sana. So nataka nizungumzie, unajua Pastor Sammy, kuna wanasiasa hapa kwetu wako na laana.
Ndio, ndio,
Kuna wanasiasa wako na laana na Wakenya hawajui.
ndio,
Kuna ule alikuwa na laana kubwa sana ya baba yake. Nilikuwa nazungumzia na nimezungumzia kitambo, ambaye alifariki akazikwa majuzi na akazikwa kwa heshima na akapewa state funeral.
ndio.
Akapewa state funeral, akazikwa kwa heshima. Lakini wakati watu waliondoka, watu walivamia kaburi yake wakaiba maua. Wakawa wanaiba maua
Kaburini,
kaburini. Ilitokea kwa Citizen. Wakawa wanaiba maua kwa kaburi. Na wakaichafua zile, wakapasua pasua ile maua na nini. Hiyo ilikuwa ni ishara fulani.
ndio kabisa.
Unajua laana ni mbaya. Inakunyima baraka hata at the last minute.
Yaani unaibiwa mpaka ukiwa kaburini.
Unaibiwa mpaka unaibiwa mpaka ukiwa kaburini. Unaibiwa mpaka ukiwa kaburini. Laana ni mbaya sana.
Sana.
So unaona alipozikwa tulishuhudia sisi, kila mtu alishuhudia kwamba nabii hakuwa anadanganyana.
Ndio,
Nabii hakuwa anadanganyana. So hao wengine kuna wawili hapa ambaye wako na laana pia, na ninaona ikiwamaliza.
ndio,
Ninaona ikiwamaliza. Naona ikiwamaliza. Hiyo laana ikiwamaliza. Lakini nataka nikueleze tu hata kimaandiko. Napozungumza mambo ya laana, embu ngoja tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter number 17 verses number 43. First Samuel chapter number 17 verse number 43. Samueli wa kwanza mlango wa 17 na mstari wa 43. Tuanze na Kiswahili. Biblia inasema hivi, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kwa miungu yake. Kwa hiyo unaona Pastor Sammy, laana inapotolewa inatolewaga chini ya miungu fulani.
ndio,
Either Mungu ahusishwe ama miungu.
Ndio.
Sababu kuna laana ambaye iko powerful sana. Kwa mfano, usiue. Utapata laana.
Laana.
Usifanye hivi, usifanye hivi. Unaona? So kuna zingine ni automatic, si lazima ulaaniwe ama utamkiwe. Ni zingine zimeandikwa.
Ndio.
Zingine zimeandikwa. That's why huwa na sipendelei sana wanasiasa kuua watu, sababu ingine inaingia direct. Now, Kiingereza anasema, and the Philistine said to David, am I a dog that you come out to me with sticks? And the Philistine put curses on David by all his gods. Kwa hiyo ina maana huyu Mfilisti alikuwa na miungu wengi, maana inasema all his gods, yani miungu zake zote.
Sio moja.
Si moja. Miungu yake, all by all his gods. Now tunazungumzia wanasiasa ambao wako na laana.
Ndio.
Wanasiasa ambaye wako na laana. Na maybe hao wanasiasa walikuwa wameapa, wameweka maagano, wakavunja, ama wamefanya nini na nini wakavunja, kwa nini laana inawapata? Kuna wanasiasa very prominent in this land ambayo wanakuliwa na siasa na laana. So hao wanasiasa wanakuliwa na laana, nita mention.
Asante sana. Huo ni Pastor Tito Lemo akizungumzia mambo ambayo Mama Samia Suluhu aliweza kuzungumzia akiwa pale Ikulu wakiwa na Rais William Samoei Ruto, akisema kwamba majenzi wa Kenya wakienda Tanzania hata wapiga fimbo, na vile vile wakikuja Kenya Rais Ruto pia aweze kufanya vile vile, jambo ambalo limeweza kuwaghadhabisha watu wengi. Kama ulivyomsikiza Pastor Tito akizungumza hapo, ameweza kusema kwamba Kenya ni nchi huru, nchi ambayo imeendelea, yani iko na iwezi kuwa na dikteta jinsi Mama Samia ana dictate pale nchini Tanzania, jambo ambalo imeweza kuungwa mkono na wengi. Vile vile ameweza kuzungumzia mwanasiasa mkubwa hapa nchini Kenya ambaye anatoka maeneo ya Western, ambapo amesema kwamba anafuatwa na laana fulani. Ameweza kuzungumza hayo na mengi jinsi ulivyosikiza akizungumza hapo. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Pastor Tito. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.